بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika usiku huu tutakuwa na mwendelezo wa darsa yetu ya al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi Sifati Allah Ta'ala wa Asma'ihi al-Husna. Kitabu hiki kitabu adhim ambacho kimebeba misingi madhubuti inayofungamana na jambo la itikadi, kitabu kilichoandikwa na al-alim al-muhaqqiq al-faqih al-mufassir al-wari' az-zahid al-allama Muhammad bin Salih ibn Muhammad bin Sulaiman al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tukiwa bado tuko kwenye ufafanuzi wa alqaidatul ula, kanuni ya kwanza au msingi wa kwanza, na leo tutaendelea katika sehemu ya mithal wa mithalun akhar al-alim. Tutaanzia hapo. Mara ya mwisho tulisoma wiki iliyopita ilikuwa ni Safari 18 ya mwaka huu wa 1444 Hijria. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, anasema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kutolea mfano na kutilia nguvu kaida ya kwanza inayoelezea kwamba asmaullahi ta'ala kulluha husna, majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka yote ni majina mazuri mazuri mno. Husna kwa sababu ni ismu at-tafdhil, husna majina mazuri mno, kwa maana yamefika yamepea katika ukomo wa uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, na katika uzuri wa majina yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba hayana upungufu ndani yake, bali yamekusanya sifa za ukamilifu. Kwa hiyo ikitajwa suala la ilmu kwamba yeye ni alim, basi ni ile ilmu iliyokuwa na ukamilifu ndani yake. Ndio maana akasema hapa wa mithalun akhar, kwa sababu mara ya kwanza ametolea mfano wa neno alhayy katika sifa, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni alhayy, ni aliye hai. Tukaelezea kuhusu uhai wake na namna alivyokuwa tofauti na uhai wa vingine katika viumbe asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Uhai wa vitu vingine ambavyo ni viumbe, vitu vingine ambavyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Uhai wa vitu hivyo ima utakuwa umetanguliwa na kutokuwepo, havikuwepo kabla ya hapo vikawepo, na pia vile vile vinapatwa na kutoweka, vina ukomo, vinafika wakati vinaondoka au vinafikia mwisho wa uhai wake, lakini sivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sifa nyingine au jina jingine katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ukitazama ni mfano wa kuonyesha uzuri wa majina yake ni Al-Alim, wa mithalun akhar Al-Alim, na mfano mwingine ni jina Al-Alim kwa maana mjuzi, ismun min asma'illahi. Al-Alim ni jina katika majina ya Allah, mutadhamminun lililmi alkamil, Jina hili lenye kukusanya elimu iliyokamilika. Ikisemwa al-alim kwa Allah kwamba neno hili au jina hili linamaanisha na linafahamisha juu ya elimu iliyokamilika, elimu kamili. Alladhi lam yusbaq bijahlin, elimu ambayo haikutanguliwa na ujinga au haikutanguliwa na kutokujua. Elimu ambayo haikutanguliwa na kutokujua, si kwamba alikuwa kwanza kabla hapo alikuwa hajui kisha akajua. Elimu yake haiko hivyo. Sawa, ni elimu iliyokamilika ambayo imekusanya sifa za ukamilifu. Elimu hii haikutanguliwa na kutokufahamu, kutokujua, bali wala yalhaquhu nisyanu, wala haipatwi na kusahau, kwamba utakwenda atafika wakati elimu itatoweka hiyo au atasahau alichokijua. La, sio elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu subhanahu wa ta'ala samma nafsahu al-alim fi kitabihi fi ayatin kathira. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita kwa jina, ameita nafsi yake kwa jina la al-alim ndani ya kitabu chake katika aya nyingi. Ukiziangalia aya za Qur'ani zilizotaja jina la al-alim ni aya 157. Al-alim ndani ya Qur'ani peke yake aya 157. Na miongoni mwa aya hizo au kabla ya hapo, neno hili al-alim au jina hili al-alim pia limebeba sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni sifa ya al-ilmu. Kwa hiyo yeye ni mwenye ilmu, sifa hiyo anayo yeye. Al-alim ni mwenye elimu. Kwa hiyo ni wasifu ambao uko kinyume na al-jahl, na elimu yake ni ilmu iliyokamilika ambayo iko kinyume na elimu ya wanadamu au elimu ya viumbe, kwa sababu elimu ya viumbe ni naqis, na ndio maana mwanadamu kila siku anaendelea kugundua vitu vingine. Jana ulikuwa hujui kwamba kuna hili, leo umejua. Elimu tena katika vitu vilivyokuzunguka vya kawaida tu, pengine katika nafsi yako tu kuna kitu wewe uko nacho muda mrefu au tangu umezaliwa uko nacho, hujui uhakika wake ni nini. Pengine mpaka umefika miaka 30 ndio unajua, ala, kumbe hiki kazi yake ni hii. Na kuna vingine huvijui na unavyo katika mwili wako wewe mwenyewe. Wachilie vya ndani, vya dhahiri tu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kwa hiyo mwanadamu elimu yake imetanguliwa na kutokujua, ina upungufu, kinyume na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika elimu ya mwanadamu inapatwa na kutoweka na kusahau na kukosea. Kwa hiyo kuna upungufu ndani yake katika mambo ya dhahir, bali katika hata mambo ya siri ndiyo zaidi. Lakini ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu iliyokamilika, haikutanguliwa na kutokujua, na wala haitaingiliwa na kusahau, wala haitaondoka. Kwa ni elimu ya hakika ya jambo, yaalamu sirra wa akhfa, anajua lililo siri na iliyokuwa zaidi ya siri, iliyojificha zaidi kuliko siri. Bali yaalamu ma yakun, anajua au ma kan, lililokuwa, wa ma yakun, na linalokuwa sasa na litakalokuwa, walau kana, na lile ambalo halikuwa, walam yakun, wa ma lam yakun, na lile ambalo halikuwa, walau kana kaifa yakunu, lau lingelikuwa lingekuwaje. Anajua Allah subhanahu wa ta'ala, anajua. Kwa mfano leo mvua haikunyesha, lakini lau ingenyesha ingekuwaje? Sisi hatujui, tunajua kile tunachokiona tu, na kesho na kesho kutwa na hivyo hivyo, na madhi, wakati uliopita na wakati ujao. Yote hayo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika elimu yake. Na ilmu, neno al-alim inakusanya mambo manne katika al-ilmu al-ilahi, maratibu nne muhimu kudhibiti.
Ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala imekusanya maratibu nne, ngazi nne. Ilmu ilahi, alilmu alilahi. Ngazi ya kwanza, alula, ilmuhu bishay'i qabla kaunihi, ni kule kujua kwake kitu kabla ya kupatikana kwake. Elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni elimu ya kujua kitu kabla hakija kuwa. Hiyo ni jambo la kwanza. Wa huwa sirrullahi fi khalqi, na hii ndio ile siri ya Allah kabla katika viumbe wake. Hapa niliposema kabla ya kuwa kwake, tunakusudia kabla ya kuumbwa kwake hicho kitu, kabla kauni, kabla ya kuumbwa kwake. Na hii ndio ile siri ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyopo kwa viumbe wake. Jambo hilo hakuna yoyote anayelijua ila yeye. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, hakuna malaika mwenye kuwekwa karibu, sio Jibril wala Mikail wala Israfil wala yoyote katika malaika, wala hakuna nabii yoyote, laisa min ar-rusul wala min al-anbiya wala min ulil azm, hakuna yoyote katika wao anayejua ilmu hiyo, si katika mitume mursalun na wala wengineo wala ulul azmi min ar-rusul, hakuna anayejua elimu hiyo, iko kwake subhanahu. Martaba ya pili ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilmuhu bishay'i wa huwa fi al-lawhi al-mahfuz, ni ile elimu yake ya kukijua kitu na hali ya kuwa hicho kitu bado kiko katika lawhi al-mahfuz, kimeandikwa, hakijaingia katika utekelezwaji, bado kiko kwenye maandishi. Anajua fulani kaandikwa hivi, fulani litampata hili, fulani atakufa wakati gani, fulani atazaliwa wakati gani, fulani ataumwa wakati gani, ataumwa na nini na atapona lini, ha? Atakula nini, atakunywa nini, nani atafukarika, nani atatajirika, nani atapata ukubwa, nani ataukosa, nani atadhalilika. Basi yote anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kwa hiyo ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala martaba ya pili ni hiyo, ni ilmu ya kujua kitu na hali ya kuwa kimeandikwa katika lauhi mahfudh, baada ya kuwa kimeandikwa, lakini kabla ya kutekelezwa kwake na kupitishwa amri yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejua, kisha baada ya hapo akaiambia kalamu iandike. Kataba Allahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50,000 sana wa 'arshuhu 'ala al-ma'i, rawahu Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala aliandika makadirio ya viumbe kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Yani kabla mbingu haijaumbwa wala ardhi, nyuma miaka 50,000 aliandika Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa wakati huo arshi yake iko juu ya maji, wa arshuhu ala alma. Kwa hiyo alishaandika. Sasa elimu yake yale yaliyoandikwa, mambo yote yanayohusu mwanadamu na viumbe vyote, kila kitu jumlatan wa tafsila, kila kinachomhusu mwanadamu fi kitabu, kio katika maandishi haya. Kwa yote anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Utasema nini, utakuwaje, utazungumza wewe herufi ngapi, utapumua mara ngapi, utapepesa macho mara ngapi, kila kitu kimeandikwa na kiko katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa elimu yake ni pana sana. Tutaona hilo katika maandishi katika kitabu hiki. Jambo la tatu ni ilmuhu bishay hala kaunihi wa tanfidhihi, ni kule kukijua kwake kitu katika ile hali ya kutekelezwa kwake na kupita kwake, wa wakati khalqihi wa sun'ihi, na wakati wa kuumbwa kwake na kutengenezwa kwake. Ni ilmuhu bishay'i hala kaunihi wa tanfidhihi, ni kule kukijua kwake kitu katika ile hali ya kuwa kwake, kuumbwa kwake na kupitishwa kwake. Na jambo la nne, Elimu ya nne ni ilmuhu bishai baada kauni, kujua kwake kitu baada ya kuumbwa kwake, kishaumbwa kishakuwa, wa takhliqihi wa ihatatihi bilfi'li baada kasbihi, na kuyazungukia kwake matendo baada ya kuchumwa kwake. Yote haya utakuta yamekusanywa, maratibu hizo nne zimekusanywa katika aya moja ambayo tutaisoma iliyomo katika Suratul An'am aya 59. Lakini hizi maratibu ziko nne za ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakiwa usikubali na uziamini, la sivyo utaingia katika kundi la watu waovu wa bid'a alqadariyya. Ya nne ni ilmuhu bishai ba'da kaunihi wa takhliqihi. Sasa hapa katika kuthibitisha kwamba ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu ambayo haipatwi na kusahau. Elimu ya Allah haiingiliwi na kusahau. Anasema katika suratu Taha, shaka ameanza katikati ya aya, lakini aya 51 na 52, 51, qala fama balu alquruni alula, akauliza Firaun, ni nini hali za umma za mwanzo? Anamuuliza Musa baada ya kuwa amefikishwa ujumbe wewe sasa atakulia, kuna kaumu zilitangulia watu wa Thamudi, kuna Adi na Thamudi na kina nani na kina nani, vipi hao? Fama balu alquruni alula. Ungeuliza wewe kwanza nafsi yako, ukajiulizia hatima yako, au ulizia watu waliotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qal, akasema Musa, ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa. Mahali shahid. Qal, akasema Musa akasema kumjibu Firauna, ilmuha inda rabbi, elimu yao iko kwa Mola wangu, fi kitab, kwenye maandishi au katika maandishi, katika lauhi mahfudh. Elimu na ujuzi juu ya watu hao imeandikwa katika lauhi mahfudh. Yeye Allah ndiye anayejua, mimi sijui. Ilmuha inda rabbi fi kitab, elimu yao yani ujuzi wa habari zao, ndio maana yake. Elimu yao iko kwa Mola wangu katika maandishi, katika kitabu. La yadhillu rabbi wala yansa, hakosei Mola wangu wala hasahau. La yadhillu rabbi wala yansa, hakosei Mola wangu wala hasahau. Alilmu alwasi'u almuhitu bikulli shay'in jumlatan wa tafsila, elimu iliyopana yenye kuzungukia kila kitu. Alilmu alwasi', elimu iliyopana, almuhitu, yenye kukizunguka, bikulli shay'in, kila kitu, jumlatan wa tafsila, kwa ujumla na kwa upambanuzi, kwa ujumla na kwa upambanuzi. Unaweza kukijua kitu kwa ujumla, huyu ni fulani, umemjua tu kiujumla, huyu ni fulani bin fulani, lakini tafasili zake na undani wake na kila kitu chake pengine usijue. Huyu fulani bin fulani nimemuona mahali fulani, huyu ni mwanafunzi, lakini hujui amezaliwa mwaka gani, tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mahali gani, wamezaliwa wangapi, baba yake nani, mama yake ni nani, wakina nani wajomba zake, nani mashangazi zake. Hii ni tafasili tu ya juu juu, pengine wewe huijui. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala elimu yake ni jumlatan wa tafsila, anamjua huyu mtu kwa kila chake alichonacho, pumzi zake, hatua zake, idadi ya vyakula anavyokula na atakavyokula, kuzaliwa kwake na kufa kwake, kila kitu chake. Ndio maana jumlatan wa tafsila. Sawa'un ma yataallaqu bi af'alihi, ndio anasema ni mamoja yale yanayofungamana na vitendo vyake, vitendo atakavyovitenda, au af'ali khalqihi, au sawa'un ma yataallaqu bi af'alihi, ni mamoja yale yanayofungamana na vitendo vyake Allah, au af'ali khalqihi, au vitendo vya viumbe wake. Ni mamoja, ni katika upande huu au upande vyote anavijua Allah subhanahu wa ta'ala, jumlatan wa tafsila. Vitendo vyake Allah ni kama kuumba, Kuhuisha, kufisha, kuruzuku na mingineyo. Hivi ni vitendo anavifanya Allah subhanahu wa ta'ala, au af'ali khalqihi, au vitendo vya viumbe wake, waja wake, yale wanayotenda wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua jumlatan wa tafsila. Qala Allah ta'ala, ile aya ambayo imekusanya mambo haya manne sasa ni hii. Amesema Allah aliyekuwa ametukuka, wa indahu mafatihul ghaibi, wa indahu mafatihul ghaibi, na ziko kwake funguo za ghaibu, ziko kwake Allah subhanahu wa ta'ala funguo za ghaibu. La ya'lamuha illa hu, hazijui funguo hizo ila yeye. Yani yale mambo ya siri ya ghaib hakuna anayejua ila yeye subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema wayalamu ma fil barri wal bahri, na anayajua Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoko baharini na nchi kavu, au nchi kavu na baharini. Fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini, yaliyoko mwituni, majangwani huko, kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye mapango huko, anayajua yaliyoko katika bara. Albarri hapa ni kinyume cha bahari, albar ni kinyume cha bahari. Kwa hiyo yaliyoko katika bara, kwenye nchi kavu, mahali ambapo hakuna maji, yale yote yaliyoko hapo anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Bara ya aina yoyote, iwe ni mwituni, iwe ni jangwani, iwe ni katika mabonde huko na milima, yote Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Wal bahri, ya'lamu ma fil barri wal bahri, na yaliyopo katika bahari, ndani ya bahari, katika maji mengi huko, Allah subhanahu wa ta'ala anajua yote, anayajua. Kisha anasema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, na halianguki jani lolote. Min waraqatin, ameingiza min pale litawaghul fi tankir, kwa maana jani la aina yoyote, kubwa na dogo, kubwa au dogo, min ashjariha. Wama tasqutu min waraqatin, na halianguki jani lolote illa ya'lamuha, isipokuwa analijua. Yani kwa maana jani limekatika tap, limeanguka tap la mti fulani huko katika msitu mkubwa huko, kwenye msitu wa Kongo huko, au misitu ya Amazon huko, au mapori fulani, yote kwa majani yanayopukutika yanaanguka katika wakati wa kharifu au wakati wa rabii, kipindi chochote kile, majani mangapi yanaanguka? Anajua hili mti huu sasa, hili ni jani la 200 linaanguka, au hili ndio jani la kwanza, hili la pili, la tatu, na yataanguka mangapi anajua, kwa wakati gani na litatua wapi. Yote hayo katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwani lazima vitu vingine mtu vijue? Ha? Vyote hivi ni viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na elimu yake vitu hivyo iko kwake subhanahu wa ta'ala. Wala habatin, wala hakuna punje yoyote, fi dhulumati al-ardhi, iliyo katika viza vya ardhi, kwenye giza la ardhi. Fi dhulumati al-ardhi, ameleta majmua kwa jamu, alafu habba akaleta kwa nakira fi siyaq an-nafi al-muakkadi bimin. Kwa hiyo fayashmalu madha? Fayashmalu as-saghira wal-kabira, punje, mbegu au punje ndogo au kubwa iliyozikwa ardhini. Fi qa'i al-bahri fi lailati dhati al-matar wa fiha qatarun ay atriba mujtami'a wa ghaymun kathif, sittu dhulumat, viza vya aina sita. Kwa maana punje imezikwa katika bahari huko, tena katika usiku wenye giza, kuna vumbi juu kumetanda vumbi imekusanyika hapo, kwa maana tabaka allati ghattataha fil ardh, ile tabaka ambayo limefunika hiyo mbegu katika ardhi. Alafu albahr, maji yenyewe pia, allailu, usiku, as-sahab, Kadhalika sahab, mawingu, almatar, mvua imefunika kila kitu, lakini punje iko huko itamea. Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Anasema wala habatin fi dhulumati al-ard, wala pia hakuna punje katika viza vya ardhi, wala ratibin, wala hakuna kitu kioevu, kitu cha majimaji ratb, wala ratbin, wala kitu kioevu, wala yabis, wala kitu kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kipo katika kitabu chenye kubainisha. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika nunia yake anasema wa huwa al-alimu ahata ilman billadhi fi al-kawni min sirrin wa min i'lani wa bikulli shay'in ilmuhu subhanahu fahuwa al-muhit wa laysa dha nisyani. Wa huwa al-alim, na yeye ndiye al-alim aliyemjuzi, ahata ilman billadhi, amekizungukia kwa ilmu kile ambacho fil kauni, kiko katika ulimwengu, min sirrin wa min i'lani, cha siri na kilichokuwa cha dhahir. Wa bikulli shay'in ilmuhu subhanahu, na elimu yake Allah iko kwenye kila kitu. Fahuwa almuhitu wa laysa dha nisyan, yeye ndiye mwenye kuyazungukia mambo kwa ilmu na hakuwa ni mwenye kusahau. Lakini pia vile vile amesema tena katika Nunia rahimahullah, wakadhaka ya'lamu ma yakunu ghada wama qad kana wal mawjudu fi dhal an. Anasema rahimahullah ta'ala, wakadha ya'lamu, na kama hivyo vile vile au vile vile Allah anayajua ma yakunu ghada, yatakayopatikana kesho, yatakayokuwa kesho, wama qad kana, na yale ambayo yalishakuwa, wal mawjudu fi dhal an, na lile lilokuwepo hivi sasa. Wakadhaka amrun lam yakun law kana kaifa yakunu dhaka al-amru dha imkani. Kadhalika jambo ambalo halikuwa, lau lingekuwa basi lingekuwaje, hilo jambo hilo lingekuwa vipi, analijua Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadha ya'lamu ma yakunu ghada wama qad kana wal mawjudu dha al-an wakadhaka amrun lam yakun law kana kaifa yakunu dhaka al-amru dha imkani. Ndio maana akasema ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Tayib, kisha akasema baada ya kutaja aya hiyo kama ushahidi juu ya hizi maratibu nne tulizozitaja hapa, akasema rahimahullahu ta'ala, pia akaitaja aya nyingine, naam, katika sura Hud aliposema Allah subhanahu, wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, hakuna na hakuna chochote chenye kutambaa juu ya ardhi isipokuwa kuna kwa Allah riziki yake. Kiumbe chochote ambacho kiko katika ardhi kinatambaa, kwa maana kinatembea juu ya tumbo au kinatembea kwa miguu miwili au kinatembea kwa miguu minne, maadamu kiko katika ardhi, kinatambaa katika ardhi, basi riziki yake iko nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, wa ya'lamu mustaqarraha, Allah subhanahu wa ta'ala anapajua mahali pa kutulizana kwake, yani siku ya Kiyama. Ya'lamu mustaqarraha, anajua mahali pa kutulizana kwake, kwamba nafsi hii au kitu hiki kitakwenda katika aljanna au katika annar. Nasallallahu aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Lakini Allah ya'lamu mustaqarraha, anajua mahali pa kutulizana kwake, yani mwisho wake kitakwenda kugota wapi. Kwa sababu katika siku ya Kiyama ni kwamba watu watagawanyika siku ya Kiyama, watakuwa katika makundi, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kundi moja litakuwa katika janna na kundi jingine litakuwa katika moto. Nasallallahu aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Lakini hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anajua mahali pa kuwekwa amani kwake, kuwekwa mahali pa kuwekwa amana kwake. Almustawda ni pale ambapo wewe waweka amana yako, mimi hii amana naiweka hapa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaijua huyu mwanadamu mahali pake pa duniani pia anapajua, kwa Kwa sababu mwanadamu hapa ulimwenguni ni wadia, ni mali iliyotunzwa, imewekwa tu, umepewa kama ni roho yako, umepewa kama dhamana. Uhai ni dhamana, kwamba hebu kaa nao huu, nishikie kitu hiki, ndio ile wadia. Eh bwana, simu yangu hii, hebu nishikie. Sasa nikija nipe simu yangu, utaanza kulia tena, ah, mbona sinachukua kitu changu? Kwa hiyo mali, al-ahlu, al-haya, al-hayatu, yani katika huu ulimwengu vyote hivi ni wadai, ni amana tu imetunzwa kwetu, na hakuna budi isipokuwa kuna siku itachukuliwa amana uliyopewa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, anajua mahali pa kutulizana kwake na mahali pa kuwekwa kwake amana pia anapajua. Yani daba yoyote katika huu ulimwengu anajua Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii atakwenda wapi mpaka wapi na ataishia wapi. Utatembea, utakwenda hapa, utakwenda hapa, utapita hapa mpaka utafika katika almasra alakhir, mahali pako pa kuanguka, kwenye kitanda chako utakofia, kama utakufa kitandani, kwenye ardhi utakayofia. Utakwenda, utagota, utakufa hapa na utazikwa hapa. Na akhira huko anajua kwamba matulizo yako mwisho wako ni hapa. Umeelewa? Kwa hiyo elimu yake imekuwa ni shamil, ambayo ni wasi' almuhitu bikulli shay'in. Ndio maana akasema maneno haya subhana, wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, hapana, hakuna chochote chenye kutambaa katika ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, na anapajua mahali pa kutulizana kwake na mahali pa kuwekwa kwake amana. Kullun fi kitabin mubin, yote hayo katika kitabu chenye kubainisha, yani yote yameandikwa katika lauhil mahfudh. Katika suratu At-Taghabun Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'lamu ma fi samawati wal ard, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yaliyoko katika mbingu au yaliyoko mbinguni na ardhini. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, na anayajua mnayoyafanya kwa siri na yale mnayoyafanya kwa dhahir. Wallahu alimun bidhati sudur, na Allah ni mjuzi kwa yale yaliyomo katika vifua. Katika suratu Ar-Ra'd kuna maneno kama hayo ya kuonyesha ilmu ya Allah. Anasema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, na Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, Allah subhanahu wa ta'ala anakijua alichokibeba kila mwanamke, kuwa ni kike au kiume. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidhu al-arham wama tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar 'alimul ghaibi wash-shahadati al-kabir al-muta'al. Allahu akbar. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Allah subhanahu wa ta'ala anakijua alichokibeba kila mwanamke. Mwanamke anaposhika mimba tap, anakijua kwamba hiki ni kike au kiume. Kwanza kitakuwa, kwa maana mimba itatunga, itaendelea au haitaendelea, anajua. Na pia kitakuwa ni kike au kiume, kikizaliwa kitakuwaje, na hata kama hakikuzaliwa hakitazaliwa, anajua. Na lau kingezaliwa kingekuwaje, pia anajua. Wama taghidhu al-arham wama tazdad, na kile kinachopunguza mifuko ya uzazi na kinachozidisha pia vile vile anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar, na kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kiko katika kipimo maalum. Kila kitu amekiweka katika vipimo maalum, kwamba jua hili limwilike kwa kiwango hiki mahali hapa kwa sababu ya kitu hiki. Hapa jua liende kwa kiwango hiki na hapa kwa kiwango hiki. Katika hii ardhi linapomilika hapa sivyo linavyomilika hapa. Kila kitu katika miqdar. Mvua hii imwagike kwa kiwango fulani katika sehemu hii na hii kwa kiwango hiki. Ardhi hii itakuwa itabeba maji kwa kiasi fulani. Wa kullu shay'in indahu bimiqdar. Alimul ghaibi wash-shahada, mjuzi wa yaliyofichikana ya ghaibu, yani tusiyoyaona, Washahada, na yale yaliyo dhahir. Alimul ghaibi washahadati, alkabir, aliye mkubwa, almutaal, aliye juu ya viumbe wote. Alkabiru almutaal, aliye mkubwa, aliye juu ya viumbe wote, subhanahu wa ta'ala. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Allahu akbar. Kwa hiyo ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na imeelezewa katika aya mbalimbali. Katika saba anasema ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Saba aya pili, anavijua Allah subhanahu, anakijua Allah kile ambacho kinaingia ardhini na kile kinachotoka ardhini, kwamba leo kimeingia kitu fulani kipya katika ardhi na leo kimetoka kitu fulani katika ardhi. Ana chochote kile, wawe ni wanadamu au nini, viumbe vyote, hiki kimeingia na hiki kimetoka. Ya'lam ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa, na anajua kile kinachoshuka kutoka juu, wa ma ya'ruju fiha, na kile kinachopanda kwenda huko juu. Wa huwa arrahimul ghafur subhanahu wa ta'ala. Wa mithalu thalith, na mfano wa tatu, Ar-Rahman. Ataja mfano wa tatu wa jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ni Ar-Rahman. Ismu min asma'illahi ta'ala, nalo ni jina miongoni mwa majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Ar-Rahman. Neno hili au neno jina hili Ar-Rahman limetajwa katika Qur'ani mara 57. Ile Al-Alim mara ngapi tumesema? 157. Hili mara 57. Kwa hiyo limezidiwa mara 100 na Al-Alim. Ar-Rahman limetajwa katika Qur'an mara 57, wa huwa dhu rahmati shamila. Kisha anasema ismu min asma'illahi ta'ala mutadhamminun lirahmati alkamila, ni jina miongoni mwa majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka lenye kukusanya rahma iliyokamilika. Ukamilifu wa rahma upo ndani ya jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema allati qala anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahma ambayo amesema kuhusu rahma hiyo mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallahu lallahu, اللام هذه لام الابتداء وهي لا اللام التي تدخل على المبتدا توكيدا, ni lamu ambayo inaingia kwenye mubtada kwa ajili ya kutilia mkazo. Sawa. Kwa ukisema la zaidun qa'im, maana yake uakidu anna zaidan qa'im, tilia mkazo. Sawa. Kwa lallahu, kwa hakika Allah, arhamu biibadihi, ni mwenye kuwahurumia zaidi waja wake, min hadhihi, kuliko mwanamke huyu, biwaladiha, anavyomhurumia mtoto wake. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameelezea, ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkusudia sema yani umma sabiyin wajadathu fi sabi, anamkusudia yule mama yule mtoto, mama ambaye alimpata mtoto wake katika mateka, vita, kupiga na kupiga huku na huku, mtoto kapotea, hajui yuko wapi. Mama amempoteza mwanawe, hamjui mtoto wake amekwenda wapi. Mara akamuona yuko katikati ya mateka, akienda pale asema fa akhadhathu, akamchukua, wa alsaqathu bibatniha, na akamgandamiza na tumbo lake, akamkumbatia kabisa, wa arda'athu, na akamnyonyesha. Baada ya kumpata mwanawe katika hali hiyo, akawa amemkumbatia anamnyonyesha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mwanamke anavyomhurumia mtoto wake. Yani mama na mwanawe mchanga, namna alivyokuwa na mapenzi na huruma, si kitu hiyo. Ha? Rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi kuliko rahma alionayo huyu mama kwa mwanawe. Hii inathibitisha kwamba mama ana huruma zaidi na mwanawe katika watu, katika viumbe, bali hata katika si wanadamu tu, mpaka katika wanyama. Hataki mtoto wake aguswe kwa baya lolote. Lakini pamoja na hivyo, hiyo rahma na huruma alionayo huyo mama kwa mwanawe si chochote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika rahma zake mmoja ndiyo aliyeiweka katika ardhi, na kwa rahma hiyo viumbe wanahurumiana. 99 amebaki nazo yeye mwenyewe. Hivi watu wanavyohurumiana, wamhurumia mtoto wako, mtoto amhurumia baba yake, amhurumia mama yake, amhurumia ndugu yake, watu wanahurumiana, fulani kapata hivi mpaka walia, kwani wasikitika. Huruma hiyo ni ile moja aliyotoa Allah akawapa viumbe wagawane, wahurumiane. 99 ni zake yeye zilizobaki. Kwa hiyo ana huruma kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala? Yeye ni arhamur rahimin, ni mwenye huruma, mwenye kuwahurumia zaidi wale wenye kuwarehemu wenzao. Arhamur rahimin, au mwenye kuwahurumia zaidi kuliko wale wenye kuwahurumia wenzao. Anawahurumia wote Allah subhanahu wa ta'ala, na huruma yake na rahma yake ni kubwa subhanahu. Wa mutadhamminun aidha, na jina hilo lenye kukusanya vile vile lirahmati alwasi'a, rahma pana, allati ambayo qala Allahu anha, amesema Allah subhanahu kuhusu rahma hiyo aliposema wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma yangu imekienea kila kitu. Wa rahmati, na rahma yangu, wasi'at kulla shay'in, imekienea kila kitu. Kila kitu kimeingiliwa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuangalia huyu ni kafiri au huyu Muislamu, huyu ni mwema au huyu ni muovu, huyu ni dhalim au huyu ni mwadilifu, huyu ni mkubwa au huyu ni mdogo, huyu ni mnyonge au huyu ana nguvu. Haangalii Allah. Maadamu wewe uko katika huu ulimwengu wapumua kwa pumzi yake, ile ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapata starehe, walala, waamka, zote hizo ni rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lao angetaka angeiondosha rahma yake kwako, ungeyeyuka mara moja, singekuweko. Bali dua ya malaika anasema, waqala an duai almalaikati lilmu'minin, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu dua ya wa malaika, dua ya malaika kuwaombea waumini. Malaika siku zote wao katika kuomba wanawaombea waumini, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mola wetu wewe umekienea kila kitu kwa rahma na kwa ilmu. Kwa rahma yake ni pana, imekienea kila kitu. Falyuadhin almuadhin baada aladhan wasil insha Allah. Naam. Wa waqala an du'a almalaikati lilmu'minin, na amesema Allah kuhusu dua ya malaika au maombi ya malaika kuwaombea waumini, rabbana, ewe Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, umekienea kila kitu kwa rahma na kwa ilmu. Walhusnu fi asma'illahi ta'ala, na uzuri katika majina ya Allah aliyekuwa ametukuka, yakunu bi'tibari kulli ismin ala infiradihi, inakuwa kwa kulizingatia kila jina kwa upweke wake, kwa kupwekeka kwake. Kila jina ukilitazama kwa upweke wake lina uzuri ndani yake. Wayakunu, na pia uzuri unapatikana unakuwa bi'tibari jam'ihi ila ghairihi, kwa kulikusanya kwake jina hilo kwenye jina jingine, yakiungana mawili pia kuna uzuri ndani yake. Lakini fayahsul bijam'i lismi ila al-akhar, kunapatikana kwa kukusanya jina moja kwenye jina jingine, kamalun fawqa kamali, Ukamilifu juu ya ukamilifu. Kisha tutolea mfano katika ile hadithi ila Allahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Hadithi ile kama tulivyoeleza, wakati wa vita mama mmoja alimpoteza mtoto wake, akawa anamtafuta. Alipompata alimpata katikati ya mateka, watu waliotekwa wale. Alipomuona akaenda akamkumbatia, akamnyonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, atarauna anna hadhihi tulqi waladaha fi an-nar, hivi mnadhani, hivi mnaona kwamba mwanamke huyu ataweza kumtia mtoto wake katika moto, yani akamchome kwenye moto? Yani hivi alivyomkumbatia mwanawe na kuonyesha rahma na huruma alionayo kwake. Qalu la, wakasema hapana. Qala lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Allah, hakika Allah ni mwenye huruma zaidi kwa waja wake kuliko mwanamke huyu anavyomhurumia mtoto wake. Lakini pia kuna hadithi nyingine imekuja, inna Allah khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal arda mi'ata rahma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameumba siku aliumba mbingu na ardhi, ameziumba rahma 100. Kullu rahmatin tibaqa ma baina as-samai wal ard, kila rahma moja ni yenye kujaza, ni ujao wa mbingu na ardhi. Faja'ala minha fi al-ardi rahma, akajalia katika rehma hizo, faja'ala minha, akajalia akaweka katika hizo rehma zake 100, minha akaweka fil ardi, katika ardhi rahmatan, rahma moja tu. Fabiha ta'tifu alwalidatu ala waladiha, na kwa rahma hiyo ndio pale mzazi mama anamhurumia mwanawe. Walwahshu wattairu ba'dhuha ala ba'd, wanyama pori ndege wakawa wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Faidha kana yawm alqiyama akmalaha bihadhihi rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ikifika siku ya kiyama ataikamilisha rahma yake Allah pamoja na rehma hizi, tabaki rehma zake 100 iko nazo pale. Ana huruma zaidi kwa waja wake, lakini pamoja na kuwa ni Ar-Rahim, lakini ni shadidul iqab. Allahu akbar. Haya, kwa hiyo majina, jina la Allah subhanahu wa ta'ala likiwa liko peke yake lina uzuri kimaana yake na kila kitu chake, na linapounganishwa jina moja na jingine uzuri unakuwa zaidi. Mithalu dhalik, mfano wa hilo, Al-Azizu Al-Hakim, ni majina haya mawili, Al-Azizu Al-Hakim, Ar-Rahmanu Rahim, Al-Ghafuru Rahim. Majina ya Allah yanaunganishwa pamoja, yakishakuwa hivyo uzuri wake ni mkubwa zaidi. Fa inna Allah ta'ala yajma'u bainahuma fil Qur'ani kathira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayakusanya hayo majina mawili Al-Azizu Al-Hakim katika Qur'ani mara nyingi, kwa wingi anakusanya, kama vile As-Sami'u Al-Basir vile anavyokusanya Allah subhanahu wa ta'ala, As-Sami'u Al-Basir, As-Sami'u Al-Basir. Fayakunu kullu minhuma dalan ala al-kamal al-khas alladhi yaqtadihi, linakuwa kila moja katika majina hayo mawili ni lenye kufahamisha ukamilifu maalumu ambao unahukumia vile ambavyo jina hilo linahukumilia. Fayakunu kullu minhuma, linakuwa kila jina moja katika hao mawili Al-Aziz na Al-Hakim, kila moja dalan ala al-kamal al-khas, lenye kufahamisha ukamilifu maalum khas alladhi yaqtadihi, ambao ukamilifu ambao unahukumilia. Wa huwa al-izzatu fil aziz, nayo ni ule ni ile izza inayopatikana katika neno al-aziz. Izza ni ushindi, tutataja katika maana zake neno al-izza tutataja hapo insha Allah. Nayo ni izza katika aziz. Wal hukmu wal hikma fi al-hakim, na vile vile inapatikana hikma, hukmu yani kuhukumu, na hikma, vitu viwili tofauti. Hukmu kuhukumu watu, na alhikma, hikma Hekima, busara, wisdom, sio? Ni busara ile inapatikana. Hikma pia inapatikana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fil hakim, ambayo inapatikana katika neno al-hakim. Waljamu bainahuma, na kukusanya baina yao, baina ya aziz na hakim, dalun ala kamalin akhar, ni kwenye kufahamisha juu ya ukamilifu mwingine. Wa huwa anna izzatahu ta'ala, nayo ukamilifu mwingine, nao huo ukamilifu mwingine ni kwamba ile izza yake, kushinda kwake, nguvu zake zile Allah subhanahu wa ta'ala, maqrunatun bil hikma, ile izza ni imeambatanishwa, ni yenye kuambatanishwa na hikma. Si izza tu kwamba ana nguvu na pia pamoja na hizo nguvu na ushindi alionao ana hikma. Fa izzatuhu la taqtadi dhulman wa jawra, kwa hiyo ile izza yake haipelekei dhulma na jauri. Jauri ni kutokufanya uadilifu. Si mulukul ardhi, wafalme wa ardhini wakubwa wanapokuwa wana nguvu wanakuwa na jeuri fulani na dhulma waweza kufanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ni al-Azizul Hakim, zile nguvu alizokuwa nazo na ushindi aliokuwa nao, kwa kuwa ni al-Hakim, hii izza yake haimpelekei kumdhulumu yoyote, hamdhulumu yoyote, wala hamnyimi uadilifu yoyote, wasua fi'l, wala halipelekei kwenye kitendo kibaya. Kama kad yakunu min a'izzai al-makhluqin, kama vile ambavyo huenda ikapatikana katika wale mabwana wakubwa, wale wenye nguvu katika viumbe. Kiumbe kishakuwa na nguvu, anakuwa na kibri, anakuwa na dhulma na vitendo vibaya kwa watu. Fa innal aziza minhum, kwa sababu al-aziz aliyemtukufu, aliye na nguvu katika hao viumbe, kad ta'khudhuhu al-izzatu bil-ithmi, huenda ile izza ikampelekea kwenye madhambi. Qad ta'khudhuhu al-izzatu bil-ithm, huenda ikamchukua yeye ile izza kumpeleka katika dhambi. Fayadhlim, akafanya dhulma, wayajuru, na akaacha kufanya uadilifu, wayusiu tasarruf, na akafanya vibaya matumizi, yani tasarufu yake, vile vitendo vyake akavifanya vibaya. Wakadhalika hukmuhu ta'ala, na kama hivyo hukumu yake, wa hikmatuhu, na hikma yake maqrunani bilizzi alkamil, ni zenye kukutanishwa na izza, zenye kuambatanishwa na izza na utukufu na ushindi uliokamilika. Bikhilafi hukmi almakhluq, kinyume na hukmu ya kiumbe, wa hikmatihi, na hikma yake. Fa innahuma ya'tarihima adh-dhull, kwa sababu vitu hivyo viwili vinaingiliwa na udhalili. Mwanadamu anaweza kuwa na hekima nyingi, busara, ha? Lakini dhalili. Akatoa rai yake pale, amekusanyika, wewe wasemaje? Kuna bwana mmoja mkubwa hapo ndio mwenye mamlaka yote, hana hikma, lakini yeye ndio mwenye hikma huyu, alete ushauri wako. Akatoa ushauri wa maana kabisa na hikma. Alafu yule mwenye nguvu amwambiaje? Tumekusikia, lakini utabaki na ushauri wako, sisi hatutaki kitu. Taki. Na hawezi kufanya kitu. Haya bwana, lakini mimi nilikuwa naona kwamba toa ushauri wako kijinga hapa, kama alivyoambiwa yule mmoja katika al-Ahabishi alikuja kutoa ushauri kwa Makureishi, kwamba wewe bedui, kaa pembeni, la ilma laka bil harb, huna ujuzi wote wa vita, kaa chini. Na ikatoa ushauri mzuri pale, tumesoma katika sira. Kwa sababu gani? Yeye ana hikma lakini hana izza. Sawa. Haya. Kwa hiyo kwa mwanadamu hivyo vitu viwili vinaweza vikasababisha kimoja katika hivyo kinaweza kuingiliwa na upungufu kwa kukosekana kingine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni Al-Aziz, na neno Al-Aziz lina maana tatu. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala amezitaja hizo. Tukisema Al-Aziz kwa maana la yanalu ahadun bisu, la yanaluhu ahadun bisu, hakuna mtu yoyote anayeweza kumfikia kukumfanyia ubaya, kwamba ngoja leo nitamkomesha Allah, nitamfanyia jambo baya hata nisahau. Utakalolifanya Litakudhuru mwenyewe. Kwa hiyo la yanaluhu ahadun bisu'i, kwa hiyo ni al-aziz. Kadhalika al-aziz ina maana al-qawi, mwenye nguvu. Kadhalika al-aziz bi maana al-ghalib, al-ghalib mwenye kushinda, si mwenye nguvu tu, pia ni mshindi. Manake mtu anaweza na maguvu mengi alafu akashindwa, kama vile tembo, kama nguvu mengi mara kauliwa, kashindwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala al-qawi tena al-ghalib, wala yanaluhu ahadun bisu. Zote hizi ni maana tatu za neno al-aziz. Ndio maana akasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika nunia yake, wa huwa al-aziz falan yurama janabuhu anna yuramu janabu dhi-sultani wa huwa al-aziz al-qahir al-ghallab lam yaghlibuhu shay'un hadhihi sifatani. Wa huwa al-aziz falan yurama janabuhu, yeye ndiye al-aziz, hawezi kufikiwa, hawezi kuguswa katika upande wake. Anna yuram, ataguswa vipi Allah, atasibiwa vipi? Anna yuramu janabu dhi sultani, utaguswa vipi, utasibiwa vipi upande wa aliye na ufalme? Wa huwa al-azizu al-qahir, na yeye ndiye al-aziz mwenye kushinda kuwateza nguvu waja, al-ghallab mwenye kushinda. Lam yaghlibuhu shay'un, hadhihi sifatani, hakija mshinda kitu chochote, na hizi ndio sifa mbili. Na akasema katika sifa ya tatu, wa huwa al-azizu biquwwatin wa hiya wasfuhu, wa huwa al-azizu biquwwatin, na yeye ni al-aziz kwa nguvu, hiya wasfuhu, huo ndio wasifu wake. Fal'izzu hinaidhin thalathu maani, kwa hiyo izzu katika wakati huo itakuwa na maana tatu. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Nunia ameleta maneno hayo, Wa huwa al-azizu falan yurama janabuhu anna yuramu janabu dhi sultani wa huwa al-azizu al-qahiru al-ghallab lam yaghlibuhu shay'un hadhihi sifatani wa huwa al-azizu biquwwatin hiya wasfuhu fal'izzu hina'idhin thalathu maani. Naam, tumemaliza hapo. Kwa hiyo insha Allah katika darasa nyingine itakayokuja tutakuja kusoma alqaidatu thaniya, asmaullah ta'ala a'lamun wa awsaf. Asmaullah ta'ala a'lamun wa awsaf. والعلم عرفه ابن مالك اسم يعين المسمى مطلقا علمه كجعفر وخرنقة. 25 ليلة 25 من شهر صفر 44 و400 بعد الألف من الهجرة النبوية.